Eba, na leo kuna jumbe nzito kabisa ambazo Haji Manara ametushushia hapa Instagram, na maneno haya moja kwa moja Haji Manara anawaambia watoto wake ni kama wosia, na anawahasa sana watoto wake waweze kusikiliza vizuri kabisa maneno haya ambayo ameandika moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram. Unajua kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea mwaka huu 2025 kuhusiana na Haji Manara. Kama unakumbuka vizuri, mwezi wa pili pale kuna story ambazo zilisemekana kwamba Haji Manara pamoja na Zailisa wameachana. Sasa kumbe Haji Manara ni mtu ambaye hapendi sana maneno ya mtandaoni, na story hizi zikapelekea afya ya Haji Manara kuzorota. Unakumbuka kuna video moja ilisambaa ikimuonesha Haji Manara akiwa hospitali, na hiyo yote ni stress ambazo alizipata baada ya maneno mbalimbali kuendelea huko mtandaoni kwamba Haji Manara ameachwa na Zailisa na vitu kama hivyo. Sasa hayo mambo inaonekana kabisa kwamba Haji Manara hayapendi, na of course ni mtu ambaye hapatani kabisa na maneno kama hayo mtandaoni. Ndio maana leo hii amesema hapana, itabidi niwaambie watoto wangu haya maneno. Sasa Haji Manara leo alichokifanya, ameingia kwenye akaunti yake ya Instagram na ameposti picha ya watoto wake hapa. Utamwona Haji Manara hapa amesimama na watoto wake wote hapa, kuna wa kike na wa kiume, na hapa chini ameandika maneno yafuatayo. Amesema wanangu ameandika maneno yafuatayo. Amesema wanangu, naomba mnisikilize sana, sitopendelea sana kuwapangia maisha yenu ya baadaye, lakini kuna kitu ambacho natamani mkisikilize kutoka kwangu, na huu ni mwongozo ambao ningependa kuwapatia kama wanangu. Haji Manara anaendelea kuambia watoto wake kwamba kamwe hata siku moja msijaribu kuishi maisha ya kistaa, kwa sababu ni maisha ambayo yamejawa na maigizo mengi sana na hakuna uhalisia wowote kwenye maisha ya kistaa. Hivyo jitahidini sana muyakwepe maisha ya kistaa. Ni vema kuishi maisha ya amani tu na maisha ya kawaida, hiyo ndo raha ya maisha, lakini kamwe msiishi maisha ya kistaa. Sasa Haji Manara kutokana na jina lake, of course ni mtu maarufu sana hapa Tanzania na amepitia vitu vingi sana, anajua umuhimu wa ustaa na pia anajua karaha za ustaa, na moja kwa moja ndio maana leo hii Haji Manara anawaambia watoto wake kwamba kamwe wasikubali kuwa mastaa, kwa sababu ustaa unakuwa una mzigo mzito sana. Bana, hapo chini hebu niambie wewe unatamani kuwa star au unahisi kwamba hapa kweli Haji Manara alichoongea kina ukweli ndani yake kwamba ustaa ni mzigo, na hilo ndio jambo ambalo Haji Manara ameongea siku ya leo. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.